Hii ni Jambo TV, tunakualika kuendelea kukupa update ambazo tuko nazo katika nyanja mbalimbali za siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani. Leo tunashare na wewe kuhusiana na makala ambayo inaangazia maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yameyafanya katika maeneo tofauti hapa nchini, wakianzia jijini Dar es Salaam Januari 24 mwaka huu, lakini wakafanya kule jijini Mwanza, wakaelekea jijini Mbeya kabla ya kumaliza jijini Arusha, na then kikafuata kikao ambacho kimetoka na maadhimio ya Azimio la Mtwara ambacho kilifanyika kule mkoani Mtwara, ambacho kiliazimia kwamba baada ya kumalizika kwa mfungo wa Kwaresma ambao tayari umeisha na tumesherehekea sikukuu, lakini pia baada ya kuhitimishwa kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambako siku chache zijazo tutasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Baada ya hapo itafuata maandamano ya nchi nzima ambayo yatafanyika katika makao makuu ya mikoa. Sasa Januari 13, 2024 itakumbukwa ni siku ambayo inaingia kwenye orodha ya vitabu vya historia na matukio ya siasa hapa nchini, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema Taifa Freeman Mbowe alitumia siku hii kukutana na wanahabari ili kueleza maazimio ya vikao vya kamati kuu ya chama hicho vilivyokuwa vimefanyika siku chache zilizopita. Binafsi nimekuwa nikihudhuria vikao vya Chadema na wanahabari mara kadhaa, nikiri kwamba desturi ya maandalizi yao kwa ujumla wake haina tofauti kubwa sana kati ya kikao kimoja hadi kingine, lakini maandalizi ya kikao kile yalinistua kidogo. Tena naamini si peke yangu niliyeshangazwa na maandalizi yale, bali hata wanahabari wenzangu na hata kila aliyefuatilia shughuli ile kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Jambo TV ambayo ilikuwa mubashara, alijionea haya ambayo ninazungumza. Awali yote, kwanza, kwa mara ya kwanza kikao cha wanahabari kikaitishwa kwenye ofisi za makao makuu mapya ya chama hicho zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam. Awali, baada ya kusikia kuwa kikao chetu, yani kwa maana kikao chetu sisi wanahabari na mwenyekiti wa Chadema Taifa kinafanyika hapo, fikra za walio wengi ziliamini ya kuwa kinachokwenda kuelezwa pengine ni taarifa za sherehe za ufunguzi wa ofisi hizo. Naamini kila aliyefika pale kwa wakati ule angewaza wazo la aina hiyo, kwa kuwa kulikuwa na idadi kubwa ya wafuasi waliojitokeza sambamba na viongozi waandamizi wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho John John Mnyika. Lakini kumbe ilikuwa ni tofauti, kwani licha ya wengi kuwa na dhana hiyo, lakini Mbowe alitumia hadhara hiyo kueleza mambo mengi sana yaliyojadiliwa na kufikiwa maamuzi na kamati kuu ya Chadema, ambapo kubwa kuliko yote ni kuitishwa kwa maandamano ya amani kwenye jiji la Dar es Salaam, na akatangaza maandamano hayo kuwa yangefanyika siku ya Januari 24 mwaka huu. Tangazo lile liliibua hisia mseto hapa nchini, kuanzia kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, majukwaa ya kisiasa na kote huko. Suala hili lilizungumzwa na kujadiliwa, ingawa kila aliyeingia kwenye mjadala huo alikuwa na mtazamo wake. Wapo walioamini kuwa Chadema wako sahihi kuitisha maandamano hayo na wako walioamini kinyume chake, kwa maana ya kwamba hawakuwa sahihi. Lakini kubwa ambalo binafsi niliona kwenye tamko lile ni kwamba ujumbe uliokusudiwa na Chadema kuwafikia wananchi, hasa Watanzania wengi kwa ujumla wake, umefika. Sasa hoja zikabaki kama maandamano hayo yatafanikiwa ama la. Na hapo kwenye kufanikiwa au kutofanikiwa kunabeba taswira mbili tofauti. Moja ni kwamba inawezekana watu wengi wakawa tayari kushiriki maandamano hayo, lakini je, dola yaani serikali itaruhusu yafanyike? Na swala la pili lilikuwa ni kwamba inawezekana watu wasijitokeze barabarani kutokana na pengine kupuuza jambo hilo au kuhofia kuibuka kwa vurugu kama serikali itaamua kuzuia. Mjadala ulikuwa mkubwa sana na pengine hata nikisema mvutano sidhani kama nitakuwa nakosea. Tulishuhudia kampeni za aina mbalimbali zikishawishi watu kushiriki au kutoshiriki. Na kwa hakika ushawishi wa kampeni hizo ulifanyika kwa njia tofauti, ikiwemo mitandao ya kijamii, mikutano ya hadhara na hata vikao vya wanahabari kama walivyofanya wale ndugu zangu wa vyama 13 waliotaka wananchi wayapuuze maandamano hayo. Kubwa kuliko yote ilikuwa ni tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alitangaza operesheni ya usafi wa jiji la Dar es Salaam itakayofanyika Januari 23 na 24 mwaka huu. Akaenda mbali zaidi kwa kueleza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo JWTZ, polisi na wengineo watakuwa sehemu ya zoezi hilo. Tamko hilo lilipokelewa kwa hisia tofauti, wengi wakieleza kuwa huo ni mkakati wa wazi kwamba serikali haiko tayari kuona maandamano hayo yakifanyika na kwamba huenda nguvu ya wastani ikatumika kwa wale watakaojitokeza.
Licha ya yote hayo, Chadema walienda na msimamo wao kuwa lazima maandamano hayo yafanyike kama ilivyopangwa. Tofauti na ilivyokuwa inadhaniwa na wengi, hatimaye jeshi la polisi likatoa baraka zake, maandamano yakafanyika tena kwa amani kabisa chini ya uratibu wa Chadema. Lakini polisi walikuwa bega kwa bega kuhakikisha kila mwananchi na kila kitu kinaenda sawa. Yaani maandamano yanafanikiwa na watumiaji wengine wa barabara wanaendelea na harakati zao. Suala hilo lilionekana sio tu la kawaida, lilionekana sio la kawaida, maana miaka ya nyuma ilizoeleka kuona mivutano ya polisi na vyama vya siasa hususan vya upinzani pale wanapokuwa wanafanya maandamano. Tena mivutano ilikuwa inapelekea kutokea kwa vurugu, majeruhi au hata vifo wakati mwingine. Kitendo cha maandamano yale kufanyika kwa amani huku waandamanaji wakiongozwa na jeshi la polisi kilianza kutengeneza mijadala ambayo kwa kiasi kubwa imeonyesha kumfagilia njia nzuri ya kisiasa Rais Samia, kwa sababu badala ya watu kujadili ajenda zilizopelekea Chadema waandamane, watu wakajadili ustahimilivu na utashi wa kisiasa wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ikumbukwe, kabla ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani, mikutano ya vyama vya siasa licha ya kwamba ipo kisheria na katiba, lakini ilipigwa marufuku chini ya serikali ya awamu ya tano. Inakumbukwa wakati huo hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, maandamano na hata vikao vya ndani wakati mwingine vilitegemea utashi wa polisi kufanyika. Lakini katika lile lililotafsiriwa utashi wa kisiasa na kufungua ukurasa mpya wa maridhiano, Rais Samia aliifungulia mikutano hiyo, jambo ambalo lilimpatia sifa kede kede. Hapo sijagusia suala la kuachiliwa na kufutwa kesi kwa mbalimbali za kisiasa. Kurejea nchini kwa Tundu Lissu na Godbless Lema ni sehemu tu yanayochochea ile kauli ya kwamba mengi yanayofanywa na Chadema yanapelekea sifa kumgeukia Rais Samia. Ikumbukwe kuwa Chadema waliitisha maandamano wakiwa na ajenda kadhaa, miongoni mwake ilikuwa ni kuishinikiza serikali, yani wakati huo kuiondoa miswada mitatu iliyokuwa imewasilishwa bungeni. Miswada hiyo ni ile iliyokuwa ikihusu sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya maboresho ya tume ya uchaguzi, ambapo kwa sasa zote ni sheria baada ya rais kusaini miswada hiyo. Madai ya Chadema yalihusu suala la kupanda pia kwa gharama za maisha. Tuliendelea kushuhudia maandamano ya Chadema kwenye majiji mengine matatu baada ya Dar es Salaam, ambao ni Mwanza, Mbeya na Arusha, ambako nikiri kabisa umati mkubwa wa watu ulijitokeza kushiriki maandamano hayo ya amani, huku ikiendelea kushuhudiwa weledi na umahiri wa jeshi la polisi kwenye kuongoza maandamano hayo. Hapa bado sifa zilienda kumiminika kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Unaweza ukajiuliza kwa nini sifa apewe Rais Samia wakati Chadema wanatimiza haki zao za kisheria na katiba? Jibu ni rahisi sana ambalo tunaweza kulijibu kwa swali kwamba wakati mikutano na maandamano hayo yanapigwa marufuku, sheria zilikuwa wapi? Bila shaka tutakubaliana ya kwamba pamoja na yote lakini suala utashi wa kisiasa ni jambo ambalo limeonyesha kuwa Rais Samia amechangia na amechanga vyema karata zake. Na ili kuidhihirisha hilo ni kwamba licha ya uwepo wa maandamano hayo na licha ya kwamba kwa sasa Chadema imetangaza kufanyika azimio la Mtwara, maandamano imetangaza kufanyika kwa maandamano nchi nzima kupitia azimio la Mtwara, tayari miswada iliyokuwa inalalamikiwa sasa ni sheria rasmi baada ya Rais Samia kuisaini.